Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na kitabu Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu. Tupo katika kitabu Libasi wa Zina wa Ahkamu Nadhar, na mlango tulikuwa tunasoma shuruti al-libas, shurutu libas al-mar'ati al-muslima, sharti za nguo ya mwanamke wa Kiislamu, na akasema sharti zake ni 8. Tukaisoma ya mwanzo, an yusatira jamii albadani, ajistiri kiwiliwili chake chote. Tukaona ikhtilafu iliyopo baina ya maulamaa, wale wanaosema uso kujifunika lazima na wale ambao wanasema si lazima. Kwa leo tunaendelea ashartu thani, sharti ya pili katika masharti ya nguo za mwanamke. Anasema la yakuna zinatu fi nafsihi, hiyo nguo yake isiwe pambo. Alla yakuna zina, isiwe hiyo nguo ni pambo, fi nafsihi, yenyewe hiyo nguo. Kwa hiyo nguo yake isije ikawa kama ni pambo. Likaulihi taala, kutokana na kauli yake Allah hapa. Lakini aliposema shuruti thani,
+255 7774 34888.
aliposema sharti thani, kuna maneno chini kaweka min shuruti libasi almar'ati. Hii ni sharti ya pili miongoni mwa masharti ya nguo ya mwanamke amama alajanib, mbele ya ambaye ni ajanib, ambaye si maharimu wake. Ama sharti hii, kwa mfano kusema nguo yake siwe ina mapambo kwa mumewe, hiyo sio nazungumzia hapa, akiwa nje. Likaulihi taala, kutokana na kauli yake Allah aliposema, wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe wanawake mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri. Fa innahu biumumi, anasema kwa hakika kiujumla hiyo, yashmalu thiyabu dhahira, inakusanya hii ile nguo ya wazi wazi, idha kanati, itakapokuwa mazinatun, hiyo nguo ina mapambo, talfatu andhar, yenye kuvutia katika macho, arrijali ilaiha, ikawa hiyo nguo ina mapambo, mapambo ambayo talfatu andhari arrijali ilaiha, inavutia macho ya watu kuiangalia hiyo nguo. Kwa maana kavaa nguo inababaisha, inaleta shubha. Kwa hiyo wanaume wanaathirika wao pia kwa sababu ya nguo tu. Kwa hiyo nguo hiyo akivaa mbele za watu itakuwa hakuvaa libasi ya mwanamke iliyokuwa iko sahihi. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume kasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la tusalu anhum, usiwaulize wao adhabu yao inayowasubiri. Thalathatu, watu aina tatu, la tusal, usiulize, anhum, usiwaulizie watu hao adhabu itakayokuwa inawasubiri. Nambari anasema liannahum min alhalikina, kwa sababu wao ni katika watu wenye kuangamia. Watu wa aina tatu usiwaulizie adhabu yao itakayowapata inayowasubiri.
Akaanza kuwataja wa kwanza, rajulun, mtu ambaye faraka aljamaa, alifarikiana na jamaa, wa asa imamahu, akamuasi kiongozi wake, wa mata asiya, na akafa hali yakuwa ni muasi. Kwa hiyo huyo wa mwanzo, mtu ambaye kakhalifu jamaa, alafu kiongozi wake akamuasi, kafa yupo katika hali hiyo hiyo ya uasi. Wa pili, wa amatun, na mwanamke mjakazi, au abdu, au mtumwa, abika, aliyetoroka, famata, halafu yeye akafa huko, kamtoroka bwana wake. Watatu, ambayo ndio tunataka sisi, wa mraatu, na mwanamke, ghaba anha zawjaha, kamkimbia akawa mbali yeye, ghaba anha zawjaha, yuko mbali na mumewe, kadikafaha maunati dunya, akawa yeye anajitosheleza katika mambo yale ya kidunia. Fatabarrajat, akawa sasa anafanya tabarruj baadahu, baada ya hapo, fala tusalu anhum, usiulizie watu hawa adhabu yao watakayoipata. Yani huyu mumewe katika faha kamtosheleza yeye mauna, vile mambo yote muhimu yale ya mahitaji yake, nasema ya kidunia yote, lakini bado fatabarrajat baada, wakafanya tabarruj, akajishahua huko nje. Watabarruju maana yake hapa anasema antubdia almar'atu, kudhihirisha mwanamke min zinatiha, mapambo yake, wa mahasiniha, na mazuri yake, wama yajibu alaiha sitruhu, na yale yaliyokuwa wajibu kustiri, mimma, katika mambo ambayo tastadai, yanapelekea biha shahwatu rijali, yanapelekea zile shahwa za wanaume. Hiyo ndio inaitwa tabarruj, yani mtu akimuona tu anavutika, anaamsha zile shahwa zao wale wanaume. Walmaksudu min al-amri biljilbabi, anasema sasa, kwa sababu makusudio yaliyowekwa ya mwanamke kuvaa lile jilbabu, kuvaa shungi, maana yake hasa innama huwa sitru zinati almar'ati, ni kustiri lile pambo la mwanamke. Sasa basi, fala yuqalu, halitoingia akilini an yakuna jilbabu nafsuhu zina. Sasa likawa ile jilbabu lenyewe pia ni pambo, itakuwa sasa? Umeona? Kwa sababu malengo ya kwamba yeye kaambiwa avae shungi, lengo ni kwamba ajistiri ule uzuri wake usionekane. Sasa akivaa hiyo nguo, nature inaonyesha ipo katika hali ya mapambo. Sasa maana yake itakuwa wapi makusudio yake? Kwa hiyo hiyo ni sharti ya pili. Sasa hapa pana tambihi, faida mbili tatu zinazozungumzia katika sharti hii. Yatawahamu baadhi nisai, wanatuhumu baadhi ya wanawake, almultazimatu, wale ambao multazimatu, wenye kulazimiana, yani walikuwa lazima kwa kufanya kuvaa jilbabu. Wanatuhumu anna kulla thawbi, kwamba nguo zote si wal aswadi, si kuwa nyeusi tu, huwa zinatu fi nafsihi, hiyo ni pambo tu. Wa hadha khata'u li amrayn, na hii ni kosa kwa sababu mbili. Yani kuna baadhi ya watu wao wanasema mwanamke haruhusiwi kuvaa kama ni shungi, shungi avae jeusi tu, akivaa rangi nyingine yote kama nyekundu, kijani, buluu, manjano, rangi nyingine yote unajua wewe, basi hiyo itakuwa ni pambo. Wanasema shekhe, hilo si sahihi, hilo ni kosa kwa sababu mbili zifuatazo. Likauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kauli yake Mtume akasema, tibul mar'ati, mafuta mazuri ya mwanamke, ma dhahara launuhu, ni yale yanayodhihiri launuhu, rangi yake, wa khafiya rihuhu, lakini pakajificha harufu yake. Tumeipita hadithi hiyo nyuma. Fa huwa hadithun hasan, hiyo ni hadithi iliyokuwa hasan. Kwa Mtume akasema mafuta mazuri ya mwanamke ni yale ambayo yanadhihiri rangi tu, lakini yanajificha harufu.
Thani annahu jara alamalu, kwa sababu anasema yamepita matendo minan nisai sahabiyat, wanawake hawa wa kimasahaba, ala labsi thawbi mulawwan, ambao wao walivaa nguo zenye rangi bighairi alaswadi, sio kwa nyeusi. Kwa maana anachokusudia shekhe, shungi sio lazima liwe rangi nyeusi tu, ndio maana yake, ingawaje nyeusi ndio afdhali. Yani hii kuna dhana hiyo concept watu wanayo, mwanamke inawezekana yeye anajistiri lakini kavaa shungi rangi nyekundu mfano, au rangi ya udongo, au rangi ya kijivujivu, au rangi manjano, au rangi nyingine yoyote. Sasa watu wanatuhumu, wanaona kana kwamba huyu bana anavaa mapambo, ndio maana yake. Sasa hapa shehe ndo anasema isifahamike hivyo, kinachokusudiwa kwamba amejistiri kwa shungi lake iko vizuri basi, kwa sababu zipo dalili zinaonesha wanawake wa masahaba katika zama za Mtume walivaa nguo ambazo hayo mashungi yao hayakuwa rangi nyeusi. Mfano wa hayo ni hadithi zifuatazo. Ya kwanza, hadithi ya Ikrima anna Rifaa, hakika Rifaa talaka mraatahu, alimuacha mkewe. Rifaa tunamjua yule, tutakuja msoma zaidi mbele katika kitabu Zawaji. Basi alipomwacha mkewe, fatazawaja Abdurrahman ibn Zubairi, akamuoa Abdurrahman ibn Zubairi. Qalat Aisha, akasema Bi Aisha, wa alaiha khimaru, na yeye alikuwa huyu ana shungi akhdharu la kijani, yani mtandio wake ulikuwa wa kijani. Fashakat ilaiha, akaja akashtakia yeye khudhrata bijaldiha, kutokana na ukijani wa ngozi yake. Falamma jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zama alipokuja Mtume, qalat Aisha, akasema Bi Aisha, ma raaitu mithla ma yulka mu'minat, sijapatapo kuona, anasema ma raaitu, sijapatapo kuona mithla ma, mfano wa mateso ambayo yulka anayopatiwa mu'minat, wanaopatiwa wanawake wa Kiislamu. La jilduha ashadda khudratan, akasema ngozi yake imekuwa kijani, yani kijani zaidi min thawbiha, kuliko hata ile nguo yake aliyovaa. Alhadith, hadithi ikaendelea. Haya, hapa sisi hatutaki hayo mengine. Kaja huyu bibi kaja kushtaki mashtaka, anapigwa na mumewe, ndio maana yake anakusudia. Mumewe kampiga, haya mambo yameanza zamani, eh? Sio kadhani kama jambo leo kuna vichaa labda wanapiga wake zao, yameanza toka huko zama za masahaba, sawa. Kwa hivyo alipopigwa huyu sasa, kapigwa sana. Alipopigwa akaenda kwa Bibi Aisha, na Bibi Aisha anashangaa, sijapatapo kumwona mwanamke ambaye muumini anayepata mateso kwa mumewe mfano kama huyu, yani kapigwa mpaka ile ngozi yake imekuwa kijani kuliko hata lile shungi lake. Kuonesha sisi tunataka kuonesha kumbe alikuwa amevaa shungi la rangi kijani, ndio maana yake alhadith. Haya tena kupigwa nini, atakuja inshallah katika kitabu kinazungumzia habari za ndoa. Hiyo ya kwanza. Wa fi hadithi Ummi Khalid binti Khalid, na katika hadithi ya Khalid, Ummu Khalid binti Khalid qalat, amesema ata nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtume bithiyabi, alikuja na nguo, fiha khamisati sauda saghira, ndani yake kulikuwa na kanzu nyeusi ndogo. Fakala, akasema man tarauna annaksu hadhihi, mnaonaje nyinyi annaksu hadhihi, tumvishe nani hii? Yani je, nyinyi mnaona tumvishe nani nguo hii? Fasakata alqaum, watu wakanyamaza. Kala basi akasema utuni bi ummi Khalid, nileteeni Ummu Khalid. Faata biha, sasa akaja yule bibi, au fautiya biha, akaletwa. Tuhmalu, hali ya kuwa ni mwenye kubebwa. Faakhadha alkhamisa biyadihi, akachukua ile nguo kwa mkono wake.
Yani akaanza ile nguo yake, faalbasaha, akamvisha. Wakala, akasema abli wa akhliki, ulivae na uishi nalo muda mrefu. Wa akhliki, na lichakae juu yako hili na ulishone. Akamwambia abli, livae guo hili na uishi nalo muda mrefu, kwa maana maneno hayo. Wa akhliki, na likae kwako muda mrefu na ulishone. Wakana fiha, sasa anaelezea hiyo nguo, na ilikuwa nguo hilo alamu ahdharu, lina mistari ya rangi ya kijani, au asfaru, au mistari ya rangi manjano. Fakala, Mtume akasema, ya Ummu Khalid, alipolivaa yule bibi, Mtume alipomvisha ile nguo, alipompa akashalivaa, akamwambia ya Ummu Khalid, hadha sannahu, hili ni zuri kwelikweli. Yani akamwambia umependeza kwelikweli, ndio maana yake. Wasannahu, anasema neno sannahu bilhabashia, hili neno la Kihabeshi, maanahu, maana yake ni hasan, ni zuri. Kwa maana ya Ummu Khalid, hadha sannahu, ili nguo limekupendeza kwelikweli, ni zuri. Kwa hiyo kavaa nguo ambayo ilikuwa ina rangi ya kijani na ina rangi ya manjano. Hiyo ni hadithi ya pili ambayo inaonyesha kwamba walikuwa masahaba baadhi yao wanavaa, si lazima iwe rangi nyeusi. Tatu, an Qasim, kutoka Qasim, anna Aisha kanat, Bibi Aisha alikuwa talbasu thiyabu, alikuwa yeye Bibi Aisha ni mke wa Mtume huyo, alikuwa anavaa nguo muasfiratin, nguo ya rangi ya manjano. Wa hiya muhrimatun, na aliyekuwa yeye amehirimia ibada ya hija. Kwa hivyo hizo zote zinaonyesha kwamba kumbe walikuwa wakivaa nguo zaidi ya rangi nyeusi. Kultu, mimi nasema baada ya kutoa hadithi hizo, anawafungia mjadala, anasema fadhahiri, udhahiri wa mambo unaonyesha anna thauba alladhi huwa zinatu, kwamba nguo ambayo itakayokuwa
25565422287.
ina mapambo, anasema huwa mansuju, ni ile iliyofumwa min iddati alwani, katika rangi tofauti tofauti, marangi tele, yani marangi mingi, hiyo ndio itakuwa nguo inasemwa na mapambo. Au alladhi, au ile ambayo fihi nukushu dhahabia, au ile ambayo ndani yake mna nakshi za kidhahabu, walfadhia au fedha, mimma, katika nguo hizo ambazo yalfatu nadharu, inapelekea mtazamo, wayabharu aluyun, na kuyazimua, yani yabharu kuyazimua, wanasema yale macho, manake macho tena yanakuwa kila wakati yanaangalia kuliangalia ile shungi tu au hiyo nguo ambayo aliivaa. Ya pili anasema wala yumnau, wala hapaziwiliwi ma kadimna, katika hayo yaliyotangulia tuliyotanguliza, nini ya kwamba anna al-aswada, kwamba nguo rangi nyeusi huwa aula thiyabi lilmar'ati. Hapa tukisema nguo nakusudia shungi, hatuzungumzii nguo za ndani. Tunasema kwamba shungi rangi nyeusi huwa al-awwal, huwa aula thiyabu lilmar'ati, hii ndiyo bora zaidi nguo ya mwanamke, wa astaruha, na ndio inastiri zaidi. Wa huwa labisa nisau nabii, na hiyo ndiyo nguo waliovaa wake zake Mtume, kama mara, kama ilivyokushapita fi hadithi Aisha, katika hadithi ya Bibi Aisha, fi kisati ruyati, katika ile kisa cha kuona Safwanu laha, Safwan alipomuona yeye, walladhi fihi, na yule ambaye ndani yake kuna maneno faraa saudaa insanu naim, akaona ule weusi wa wanawake hali ya kuwa amelala. Wakati takaddama kariba, imeshatangulia nyuma kidogo. Kwa hiyo pamoja na kwamba Hiyo hadithi alizozileta bado panabakia kuvaa shungi rangi jeusi ni aula zaidi. Lakini hapa sasa nukta yetu tunaizungumza, je, kinyume na weusi itakuwa haifai? Ndio hiyo nukta ya msingi, kwa maana inafaa. Wa fi hadithi Aisha al-akhar, na katika hadithi ya Bibi Aisha nyingine, alladhi fihi, ambayo ndani yake khuruju nisai al-ansari, walipotoka wanawake wa Kiansari, kaanna ala ruusihinna, anasema ikawa kana kwamba katika vichwa vyao ghirban, kuna kunguru, ghurabu jamu yake ghirban, kana kwamba kuna kunguru, kwa maana kunguru rangi zao ni nyeusi. Kwa hivyo nadhani hata wale watu wa mashungi wengine huitwa hivyo makunguru, kuonesha kwamba wao wote wako weusi. Kwa hivyo hiyo inaonesha kwamba nguo waliokuwa wakivaa sana ni rangi nyeusi. Inachokatazwa kwamba wasifanye tashdidi watu, labda akimuona mtu kavaa nguo shungi iliyokuwa rangi nyingine sio kwa nyeusi, kwa hivyo inafaa, lakini aula bora umwambie avae nyeusi ili kuondosha mambo ya shubha na utata mwingine. Naam, hiyo ni sharti ya pili katika sharti 8 alizoziweka za mavazi ya mwanamke. Tunasogea shartu thalith, sharti ya tatu, an yakuna thawbu safiqa, iwe nguo yake ni safika, iwe nzito, la yashufu, isiwe yenye kuonyesha amma tahtahu, yale yaliyopo chini yake, yani ikanaonyesha ndani tena nguo yake ni transparent, kila kitu unaona. Fakad takaddama qaulu nabii, kushatangulia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeisoma nyuma huko. Mtume akasema sinfani min ahli nari, makuu kuna watu wa aina mbili, sampuli mbili za wanawake hao, za watu hao ni watu wa motoni. Lam arahuma, sijawahi kuwaona hao. Mtume akataja miongoni mwa hao akasema wanisau, na wale wanawake kasiyatu, wamevaa ariyatu, lakini wapo uchi. Alafu akaeleza maneno la yadkhulna aljannata, wanawake wa aina hiyo hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, wala hawatoivuta ile harufu yake hawatoipata. Wa inna rihaha, hakika roho yake ile harufu ya pepo latujadu min masirati kadha wa kadha, inapatikana mwenendo wa sehemu kadha wa kadha, ni masafa marefu, lakini pamoja na urefu wake huo wao hawatoipata harufu hiyo. Sasa hapa anasema falmuradu an-nisa'u allawati, anasema hapa makusudio ni wanawake allawati, wale ambao yalbisna, wanavaa minathiyabi, wanavaa nguo shay'un khafif, nguo zilizokuwa nyepesi, alladhi, ambazo yasifu, zinaonyesha, wala yasturu, wala hazistiri. Ndio maana ya maneno ya Mtume. Fahunna, basi wanawake hao wanajulikana kisheria, kasiyatu bil ismi, wamevaa kijina, ariyatu fil hakika, wako uchi kiuhakika. Ukiwaona wamevaa na kashona nguo yake kwa nguo kwa thamani kubwa, kama atavaa ilo shungi basi thamani yake ni ndogo tu. Akivaa shungi labda thamani yake atatumia labda 20,000 au 40,000 tuseme, lakini hiyo nguo yake atakayevaa yeye ya ovyo inafika mpaka 100,000. Kwa hivyo kisheria anasema kavaa nguo, lakini kweli nguo hiyo kisheria hajavaa nguo, yuko uchi tu basi. Kwa hiyo isiwe hivyo, inaonekana nguo anatakiwa avae mwanamke iwe nguo yake ni nzito, isiwe inaonesha maumbile yake ya ndani, wala isiwe inaonesha vitu vingine vyovyote vilivyokuwamo ndani. Hiyo ni sharti ya tatu. Moja katika sababu inawafanya wanawake wengi wakawa wanaenda motoni ni hii, yani mlango huu tunaosoma huu, kwa sababu wengi wao walikuwa hawakubali mambo ya kuvaa mashungi. Yani waambiwa wajistiri wanawake, hilo jambo anaweza akajitahidi akafunga Ramadhani, akafunga sita, akafunga funga zote atafunga, lakini habari ya kumwambia Avae mashungi haya, anakwambia sasa, mimi dini yenu hiyo siwezi, mambo ya mashungi mimi hayo bado, mimi hayo mambo siyawezi. Yani hii nimekuwa kana kwamba wewe ndio ulioamrisha yale mambo ya mashungi, mimi mambo hayo bado bana, dini hiyo siwezi kabisa. Kama ndio hivyo mimi itabidi munisamehe. Anasema kama hivyo. Sasa asamehewe, yeye hataki jambo hili. Kwa hiyo hakuna alioamrisha ni Allah. Kwa maana yake sasa anamwambia Allah, mimi mambo yote sawa, lakini habari za kuvaa mashungi haya mimi bado, ndio maana yake. Kwa huko Allah anasema udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu katika hali nzima, maana yake nyote, usiingie hichi unataka au hichi hutaki. Hiyo ni sharti ya tatu. Tunaelekea sharti ya nne. Shartu rabiu an yakuna, iwe nguo yake fadhfadha, iwe pana. An yakuna, iwe fadhfadha, iwe pana hiyo nguo, ghaira dhayiki, isiwe yenye kubana. Fayasifu shay'a, ikawa inaonesha kitu min jismiha, katika kiwiliwili chake. An yakuna fadhfadha, iwe nguo yake ni pana, ghaira dhayik, sisiwe yenye kubana. Fayasifu shay'a min jismiha, ikawa inaonesha kitu katika mwili wake. Lakini wanawake ili pia ninavyosema hawalitaki, wao wanaona kana kwamba ndo kule kuonekana ndo bora kwao. Fa an Usama ibn Zaidi, kutoka kwa Usama ibn Zaidi kala, anasema kasani, alinivisha mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinivisha bwana mtume kubutia, yani guo linatoka katika mji wa guo la, akisema kubutia ni guo ambalo linatoka katika sehemu hiyo ya nchi hiyo, yani kathifa, zito, ataeleza mbele huko. Kanat, ilikuwa mimma ahadaha, ilikuwa guo hiyo ni katika nguo ambayo ahadaha, aliyoitoa hiba Dihyatul Kalbi, mwanamke anaitwa Dihyatul Kalbi, alilitoa zawadi yani. Kanat, ilikuwa guo hilo mimma, ni katika nguo ambazo ahadaha, alizozitoa hidaya, ameitoa zawadi mwanamke mmoja aitwa Dihyatul Kalbi. Fakasautuha mraati, anasema nikamvisha mke wangu mimi. Fakala li, akasema kunambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma laka, una nini wewe? Lima talbisul kubtiya, kwa nini hujavaa lile guo lako? Mbona hujavaa lile guo lako la kubtia? Kultu, nikasema ya Rasulullah, kasautuha mraati, nimemvisha mke wangu. Fakala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume sasa akanambia, murha, muamrishe mkeo, falitaj'al tahtaha ghulatun, ajalie ndani yake nguo nyingine. Inni akhafu, mtume akasema mimi naogopea antasifa hajmu, pakaja pakaonekana ile hajmu yake, maumbile yake, adhamuha, ya mifupa yake, yani ikaja ikambana mpaka ikawa sasa inaonyesha maumbile, ile hajmu yake ilivyo, akaonekana. Anatafsiri sasa, wa kubtia thiyabu tu'malu Misra, kubtia ni nguo inatengenezwa katika mji wa Misri. Walghulatu batainu tulbasu tahta thawbi, hii ni ile nguo inovaliwa ndani ya nguo, yani nguo ya ndani. Kwa hivyo hii ni sharti ya nne, inatakikana nguo za mwanamke iwe pana, isiwe yenye kuonyesha, isiwe yenye kubana. Lakini wapi wanawake hao wako wapi ambao wanavaa nguo kama hizo? Akivaa hivyo anaonekana mshamba, anaonekana yeye hajaoshi, anaonekana kwamba yuko mbali na mambo ya kimaendeleo. Kultu, mimi ninasema maneno haya ni ya Sheikh Albani katika kitabu chake Jilbab almar'at, anasema hivi: Fa ila akhwati, anasema Sheikh Albani, naelekeza kwa madada, kwa wale madada, al akhawat, naelekea kuelekea kwa madada almuslimat, wale Waislamu, fi hadha zamani, katika zama zetu za sasa. Nakulu, tunasema kuambia wao, la yakfi, eleweni enyi wanawake, haitoshi tu antastara sha'raka, ukastiri, antastira sha'raka, ukastiri wewe nywele zako tu, au tupite katika lugha yao ile ile ya kike. La yakfi, haitoshelezi, antastiri sha'raki, ukastiri zile nywele zako tu, wanahariki, na ile shingo yako tu, thumma la tubalin, kisha ikawa hamjali, ikawa sasa hujali chochote. Si ndio wanawake wanavyovaa? Kwa hiyo yeye anaona kwamba akisha, hasa hao wa Kizanzibari wao, anaona kwamba kavaa kanga yake kaiweka juu, basi mambo yameisha. Anaweka ile, anapeleka hii kapeleka huko, si hii kapeleka huko, biashara imeisha. Ataenda dukani na kanga zake mbili, atakwenda wapi, mambo ya kama hivyo. Kwa hiyo Sheikh anasema haitoshelezi baada dhalika, na haitosheleza baada ya hayo, bilabsi malabisi, kwa kuvaa nguo dhayika iliyokuwa nyembamba, walqasira, halafu wanavaa nguo fupi, allati ambazo la tatajawazu nisfu saki, hazivuki nusu ya muundi. Waalamna, na anasema na utambue, watambue wanawake, annahu la yakfi, pia mwanamke utambue, watambue kwamba haitoshelezi antalbasna, kuvaa jawarib, kwa kuvaa soksi, ala saqaini, kuvaa soksi katika ile miundi yake miwili, makshufataini, iliyo wazi. Kuna wengine anaweza akavaa kisketi chake kimefika katika vigoti au katika miundi, alafu kule mwisho anamalizia anavaa socks. Kwa hiyo yeye kwa akili zake anaona ndio tayari ashajistiri hapo. Fa alaikunna, anasema ni juu yenu nyinyi wanawake, antubadirna, kukimbilia, ila itimami sitri, kutimiliza ile stara, kama amara Allahu taala, kama Allah alivyoamrisha uswatun nisai, wale uswatun, wale kigezo cha wanawake, almuhajirati alawwal, wale muhajirati wa mwanzo kabisa. Hina nuzila al-amru, pale ilipoteremshwa ile amri, au hina nazala al-amru, pale Allah alipoteremsha ile amri, bidharbi al-khumur, kwa kuvaa mashungi. Basi iliposhushwa hiyo amri, shakakna murutuhunna, walichana wao mitandao yao, fakhtamarna biha, wakajifunika wao. Wa innana la nutalibukunna, anasema sisi hatukutakeni nyinyi wanawake, bishakki shay'in min thiyabikunna, kwamba mchane chochote katika nguo zenu. Wa innama biitalatihi, lakini tunachotaka sisi muzirefushe hizo nguo zenu, watausiu, na kuzifanya ziwe na wasaa, hata yakuna thauba satira, ili iwe hiyo nguo ni yenye kustiri, lijamii ma amarakunna Allah, kwa yote ambayo aliyoamrisha kwenu nyinyi Allah, bisitrihi, kustiriwa kwake. Lakini hilo kama ninavyosema, wanawake hawalifanyi, na mwenzao akifanya pia wanamcheka, wanamuona yeye ni katika mtu ambaye yuko mbali sana. Na akiwa mtu anaamrishwa, basi yule mwanamke yule mumewe anamuona kwamba ni mtu ambaye analeta mambo ya ajabu, mambo yenu au kuvaa mashungi kila wakati. Yeye anamwambia mambo yenu, mambo yenu bana, nyinyi mutashadidina, nyinyi kila wakati mwanamke ana mashungi, kila wakati iwe hivi. So wasubiri wakishakufa watakuja kuona huko kwamba je, haya ni mambo yetu sisi au mambo ya Mungu? Watajua huko wakiulizwa haya maswali.
Ala kulli hali, haitakikani kuvaa nguo iliyokuwa inabana wanawake, ile jambo halifai. Hiyo ni sharti ya nne katika sharti nane. Ya tano, shartu alkhamis, anasema alla yakuna, isiwe nguo yake mubakhara, imetiwa udi, au mutayiba, au imetiwa manukato. Mubakhara kama imefukizwa, akawa nguo yake anavaa imefukizwa. Kwa kweli ukisoma hadithi hizi ndio utaona kweli yale maneno kwamba katika kila wanawake 1000, katika kila watu 1000 watakaoingia peponi ni mwanamke mmoja tu basi. Kuna nyingine zikasaja vipi 100,000, au sio? Kuna ukichukua ile sample wakiweka watu 1000, basi wanawake wale wachukuliwa wanawake 1000, ni mmoja tu ndio ambaye anaweza akaingia peponi, wale baki wote watakuwa wanakwenda motoni. Kwa kesi hizi hasa hizi. Fa Abi Musa Ash'ari radhiyallahu anhu kala, kutoka Abu Musa Ash'ari anasema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema ayyumal mra'atu, mwanamke yoyote, istatarat, atakayejitia manukato, kajitia udi kwake, kajitia mafuta mazuri, kajifukiza, halafu mwanamke huyo famarrat, akapita ala kaumi, akapita kwa watu, anapita mwenyewe barabarani, anaenda kazini, sijui anaenda harusini, sijui anaenda wapi, lakini kitendo chake cha kupita, wale watu la yajidu min rihiha, ili wapate wakanusa ile harufu yake ya udi wake alotia au mafuta yake mazuri, fahiya zaniyatun, mwanamke huyo anahukumiwa ni mzinifu. Hebu niambie, anatoka nani hapa? Hatupishani nao mitaani ya wanawake. Ndio kwamba ile jambo ni gumu sana. Na haya usizani kwamba anasema kwa joke tu huyu. Uangalie msemaji ni nani, aliyesema ni Mtume, wama yantiku anil hawa, hazungumzi tu kwamba anazungumza kwa hawa. Kwa hiyo ndio kashasema huyo ni mzinifu tu. Wanajitia manukato, hata umwambie vipi yeye akusikilizi. Yaani sasa tunaenda harusini kama tunaenda wapi bana? Kwa hiyo unapita unapishana naye, yani iko kule, basi bado ile harufu ya udi unaisikia. Kwa hivyo mwanamke huyo anapewa hukumu ya mzinifu. Hukumu ya mzinifu ndo nini? Kwamba yeye anatakiwa uawe wakati ashaoa au kuolewa, ni kuuawa tu, hakuna hukumu nyingine kwake. Kwa hiyo angalia uzito wa dhambi ya zinaa ndo anaokumbana nayo mwanamke huyu aliyejitia manukato akapita mbele ya watu, halafu wale watu wakasikia ile harufu yake. Wasababu almanu min dhalika, anasema sababu ya kuzuiliwa jambo hili wadhihun, liko wazi. Wa huwa nayo ma fihi, ni yale ambayo yaliyomo min tahariki da'iyati shahwa, ni jambo lizima la tahariki, yani kuharaka, maanake kama kuamsha da'iyati shahwa, yale yenye kupelekea katika matamanio. Kila mmoja na wazimu wake, kwa sababu si ndio? Mwingine akipita ananukia kama vile tayari ushamuinua sasa zile shahwa zake. Wakad alhaqa bihi ulama, anasema na wamekutanisha maulamaa juu ya hii ma fi maanahu, yale yenye maana ya haya, ka husni malbas au malabis, kama yule atakayevaa nguo nzuri, naye wanasema anakutana na jambo hili hili. Walhulli alladhi, na yule ambaye anavaa mapambo ambayo yadhharu, anayadhihirisha, kavaa kidani chake watu wanamuona, kavaa pete zake wanamuona, kavaa vikuku vyake watu wanamuona. Kwa hiyo amevaa vile hulli, mapambo, bangili zake watu wanamuona, herini, bangili, sijui vikuku na vinginevyo, na huyo pia aingia katika hukumu hii hii. Wazinatul fakhira, na yule ambaye anayejipamba mapambo ya kifahari. Wakadha, na yule vile vile ikhtilatu birrijali, wale wanaochanganyika na wanaume wote wanaingia katika kundi hili. Wakad dhakara Haithami, ametaja Imamu Haithami Fi Zawajir, katika kitabu chake Zawajir juzu ya pili kurasa 37, anasema anna khuruj almar'ati, hakika kutoka mwanamke, min baitiha, akitoka mwanamke nyumbani kwake, mutaathiratu, akawa hali ya kuwa yeye amejitia uturi, kajitia manukato, kajitia udi, basi anasema mutazayina, ni mwenye kujipamba, min alkabair, anasema hilo ni katika mazambi makubwa. Mtume aliposema jiepusheni sabatu muwakibatu, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Kuna hadithi nyingine anasema mambo saba, makosa makubwa saba akayataja. Basi na yeye Ibnu anasema Imamu Haithami anasema na jambo hili ni katika maovu makubwa sana, kabair. Basi ni jambo la mwanamke akawa anapita ukasikia ile harufu yake ya udi, mafuta mazuri na nyingineyo. Walau adhana laha zawjaha, anasema hata kama atampa izini mumewe, kapewa izini na mumewe sasa ya manukato akapita, basi pia hukumu yake min alkabair, hilo ni katika mazambi makubwa. Kwa hiyo waambieni kina mama wasifanye hayo ikiwa wanaweza kulisikia hili, lakini wengi wao tunawaona hawafanyi hivyo, kwamba wao hata uambie vipi wewe utakuwa ni adui tu, hawakukubali. Basi azana baada azana tutaendelea na sharti nambari 6. Naam, naendelea miongoni mwa masharti ya nguo za mwanamke, basi anasema shartu sadis, sharti ya 6, alla yushbihu libasu rijal, anasema isiwe nguo yake inafanana na nguo ya wanaume, asivae nguo inayofanana na nguo za wanaume. Kila siku tunaulizana hapa, fulana anavaa nani? Sote tunajua anavaa nani, ni nguo ya kiume. Sasa wanawake wa sasa wanavaa fulana, jambo hilo likawa watu wanafanya mpaka wakaona na mazoea, kwa wanaona kama kwamba inashirikiana hiyo. Na hasa mfano fulana ambayo ina ukosi, hiyo moja kwa moja inajulikana ya wanaume. Kwa hiyo watu wakifika katika mambo yao ya kisiasa, hayo makampeni, wakija hao wanasiasa wanawavisha watu nguo, wanavisha mafulana yanawagombea ya wanachama wao, basi wanavaa tu, wanaume wanawake hawajulikani, yupi mwanamme yupi mwanamke, hakuna tofauti yoyote. Wameingia kwenye magari, wapo kwenye mikutano yao, wamechanganyika wanaume wanawake na mambo yao kama hayo. Kwa hiyo Mtume ameeleza maneno mengi, sasa litoshe hili moja tu. Anasema hivi, fa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kala, Mtume amesema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlaani bwana Mtume almutashabbihina min arrijali binnisai, wale wenye kujifananisha min arrijali, kutoka katika wanaume, binnisai, wakajifananisha na wanawake. Walmutashabbihatu, na wale wenye kujifananisha min annisai, kutoka kwa wanawake, birrijali, wakajifananisha na wanaume. Kwa hiyo mtu akajifananisha na wanawake hali ya kuwa ni mwanamume, amelaaniwa huyo, na yule ambaye kinyume chake pia kalaaniwa. Kwa hivyo wale wanaovaa nguo, kavaa yeye fulana lake la mgombea wake, basi mal'unu alaiha. Umeona sasa? Sasa kuna matatizo mengine wanayanunua wenyewe hawa, alafu baadaye wanatafuta mchawi ni nani. Sasa ukilaaniwa maana yake umefukuzwa katika rehma, ndio maana kulaaniwa, kama ulivyolaaniwa shetani. Sasa yeye kajitia fulana lake mwenyewe akajipeleka kwenye mikutano ya kisiasa, kumbe ni laana ya Allah iko juu yake mtu kama huyo, lakini hajijui. Na inawezekana mumewe ndiye ambaye aliyemwambia sawa, au akamletea mwenyewe mgombea wetu huyo. Kwa hivyo kama kesho kuna mkutano Nungwi utavaa hiyo. Hey, kuna kazi kwelikweli, kwa sababu kwanza hawa wanaume wenyewe hawajui kitu, maskini hawakusoma dini, hawajui yale mambo ambayo yanafungamana na wake zao, hawana chochote wanachokijua. Wengi wanaojua wao mambo ya maisha Apeleke tu, yeye anachokijua apeleke chajio, watu wasilale na njaa, ndio basi kishamaliza. Hao ndio wanaume wengi wako katika sampuli kama hiyo. Na siku alifungishwa ndoa aliambiwa kuna maneno ni wajibu umlishe, umvishe, asome dini, si ndio anavyoambiwa? Sasa yote haya anayaachilia mbali, yeye anachojua wajibu wake ni kumlisha tu, anapeleka chakula hapo, anahakikisha kama mimi mbio zangu zote watu wapate chajio wale. Basi yeye kwa akili zake anaona kama tukashamaliza mambo yote, kumbe kafanya hata robo haikufika katika wajibu wake anaotakiwa. Kuna mambo mengi ya msingi hajui mkewe kama anasali au hasali. Wapo tele wanaume kama hao. Wala hajui yeye mkewe kama anajua kusali au hajui, pia yeye hilo halijui. Yani yeye hajui sasa hivi kama mkewe amesali au hajasali, hajui yeye kama mkewe anajua kule kusali au hajui, yeye pia hajui. Hajui mkewe kama anajua kusoma Qur'ani au hajui, pia yeye hilo halijui. Sasa hii ni shida. Kwa hiyo kuna mambo watu hujitafutia, baadaye wanamtafuta mchawi. Maisha magumu, matatizo gani? Kumbe mmeyatafuta wenyewe. Si Mtume amesema hata tarjia ila dinikum, mpaka mrejee katika dini yenu. Kurejea kwenyewe ndio haya yote ambayo Mtume aliyoeleza, watu wakawa wanarudi huku. Kwa hiyo unatafuta sababu nyingine, kumbe unazo mwenyewe sababu. Walmaana, anaendelea anasema, maana ya hadithi anasema la yajuzu lirijali, haifai kwa wanaume, atashabuhu binnisai, kujifananisha na wanawake, fil libasi, wakavaa nguo za wanaume, wazinatu allati, na wakajitia mapambo ambayo tahtasu binnisai. Narejea tena, la yajuzu lirijali, haifai kwa wanaume, atashabuhu binnisai, wakajifananisha na wanawake. Si wapo wanaume wanajifananisha kina Mauzinde, si nani maarufu hao, sawa. Sasa watu kama hawa ni moja kwa moja Mtume ameshasema laanatullahi alayhi, Allah, laana ya Allah ya juu yao watu kama hawa. Sasa bado mtu ndo marafiki zake watu kama hawa wanawapenda na wanini hawa ambao kazi yao kujifananisha na wanawake, fi libasi, katika mavazi, wazina, na mapambo, allati ambayo takhtasu binnisai, ambayo yanahusika na wanawake tu, wal aks, na kinyume chake hivyo hivyo, yani mwanamke naye akajifananisha na nguo za kiume, mapambo ya kiume au mambo ya kiume. Hiyo hadithi ya mwanzo. Ya pili, wa an Abi Huraira kala, amesema laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlaani Mtume arrajulu, mwanamme ambaye yalbasu, anayevaa libsatul mar'ati, mavazi ya kike, wal mar'atu, na pia Mtume amemlaani mwanamke talbasu, atakayevaa libsatul rajuli, mavazi ya kiume. Wote hawa wamelaaniwa. Na kulaaniwa maana yake kufukuzwa katika rehma za Allah, ndo maana yake. Jambo la mtu kukaa uchi ni jambo moja baya sana. Sababu iliyopelekea wanadamu wakaletwa ulimwenguni ni hiyo, kama watu walikuwa hawajui. Kwa maana wao yani Nabii Adam alipoambiwa kwamba yeye asile mti fulani, kama kisa kinavyojulikana maarufu, kwa sababu alipoambiwa asile tunda lile au mti ule, akila tu itapelekea yeye atakuja kukaa uchi. Kitendo cha kukaa uchi moja kwa moja unafukuzwa katika rehema za Allah. Na wewe angalia Allah alivyokuwa akizungumzia hayo katika surati Al-A'raf, falamma dhaka ash-shajarat badat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min warakil janna. Sasa Mola wake akamwambia fanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa aqul lakuma, sikukwambieni nyinyi msile mti huu. Kwa baada ya kula tu kilichowatokeza nini? Wakakaa uchi. Basi pale pale Allah akawatoa katika pepo, kwa sababu kitendo cha kukaa uchi hicho ni kitendo kimelaaniwa mbele ya Allah. Wakafukuzwa moja kwa moja katika pepo, wakaletwa ulimwenguni. Sasa na pia Allah akaeleza ya bani Adam, enyi wanadamu, Kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Alafu akasema la yaftinakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljanna, asije akakufitisheni kukutieni fitina shetani kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo. Kitu gani kiliwatoa? Yanziu anhuma libasahuma, hiyo ndio sababu yake kubwa, aliwavua nguo zao. Kwa hivyo yoyote mwanamke akivua nguo tu, huyo manake laana ya Allah inamuandama, hana chingine. Akawa hajavaa mashungi, akawa anatembea yuko uchi, anatembea kichwa wazi, anatembea mikono wazi, huyo manake anatembea sio miguu inaonekana, miundi yake inaonekana, huyo hata afanye nini, mal'unun, manake yeye amelaaniwa moja kwa moja. Sasa atasali bure, atakuwa anafunga bure, atakuwa sio anafanya kitu gani bure tu, yote anayafanya hayasaidii kitu, kwa sababu tayari ameshafukuzwa katika zile rehma za Allah. Ndio maana Mtume akasema, nyinyi nimekuoneni wengi motoni, katika kila watu 100,000 anaingia mmoja tu mwanamke. Hebu angalia, katika wanawake 100,000 au riwaya nyingine 1,000 aingia mmoja. Na haya ukiwaambia msishughulishe bana, msibabaishe bana, sasa ngojeni siku ya siku itafika huko watayaona haya. Na hawa watu wa dunia ndio wanafanya maksudi kuwavua nguo zao hawa wanawake na wakawaweka uchi. Utawaona watoto wale kina janjawiri sasa wamechanganyika kule, wanatafuta ajira. Humjui mwanamke, humjui mwanamume, wamechanganya tu. Wao wanadanganywa, wanaambiwa hapa hakuna dini, hapa mambo ya dini huko katika jeshi, jeshi halina dini. Kwa wamechanganya tu wanawake na wanaume. Kwa hiyo ni laana inawaendea moja kwa moja tu watu wa aina hii. Faida, anasema, anamalizia nukta hii ya sita katika faida, adhabitu fi nahyihi, anasema jambo lenye kudhibitiwa katika katazo lake sallallahu alaihi wasallam anitashabuhu, ni kwamba kujifananisha kila jinsaini bil akhir, kila jinsia moja kujifananisha na jinsia nyingine, mwanamume kujifananisha na mwanamke na mwanamke kujifananisha na mwanamke. Laisa rajia, jambo hili halirejelei ila mujarradi, kwa ule mujarradi tu, ma yakhtaru rijalu wan nisa, yale wanayochagua wanaume na wanawake, wama, na yale ambayo yashtahwinahu, yanayoleta shahwa, wayatadunahu, na yale ambayo wao wameyazoea. Wa innama huwa raji, anasema jambo hili linarejelea ila ma yasluhu lirijali, yale ambayo yana maslahi kwa wanaume, wama yasluhu linnisai, na yale ambayo yana maslahi kwa wanawake. Fa inna ma yasluhu linnisa, hakika yale ambayo yana maslahi kwa wanawake, la budda, hapana budi, an yunasiba, pakanasibishwa, ma, kutokana na yale ambayo umirna bihi, walioamrishwa mambo hayo nayo, minastitari, ni kujistiri, wahtijabi, na kuvaa hijabu, ndio hiyo kuvaa majilbabu, duna tabarruji wa dhuhuri, pasi na kufanya tabarruji na kujidhihirisha. Fashari'u lahu maksudani, basi anasema mwenye kuweka sheria kwake yeye kaweka jambo hili kwa makusudio mawili. Ahaduhuma alfarqu baina arrijalu wan-nisaa, ni kutofautisha hapa nani mwanamke na nani mwanamume. Ukienda Tanzania bara huko baadhi ya sehemu hauwezi kutofautisha sometimes. Unapitana na mwanamume au unapishana na mwanamke, kichwa chake zile nywele pia kanyoa, si ndio? Kanyoa nywele, hana herini huyo. Au labda kama utamtofautisha kwa herini tu, kavaa fulana, kavaa na jinzi, yani humjui mwanamume, humjui mwanamke, ni vurugu tu kweli kweli. Watu wanakwenda katika maisha kama hayo. Kwa hiyo unapishana naye, unaingia naye kwenye madaladala, ndio wako kama hivyo tu basi. Yani ndio maana Allah akasema wamekuwa kama wanyama, basi wanyama wana afadhali kuliko wao. Wathani, na jambo la pili, ihtijabu nisaa, ni kustiriwa wanawake. Wala budda min husulihima jamia, na hapana budi lazima kuyafikia yote hayo kwa pamoja. Kwa hiyo ni sharti nambari 6 miongoni mwa masharti ya nguo za wanawake. Haitakikani nguo yake ikawa imefanana ya wanaume, nguo ya wanaume mbali na nguo za wanawake mbali. Asitokee mwanamke akaenda kuvaa Vazi lolote la kike au mwanamke akatokezea akavaa vazi lolote la kiume, ataingia katika haya maneno ya Mtume, amelaaniwa. Basi tuishie hapo kwa leo. Inshallah tukija tutaendelea sharti nambari 7 na sharti nambari 8. Nasema nguo ya mwanamke ina masharti 8. Tukija endelea tutaendelea sharti nambari 7 na yanayofuata. Naam, kwa hayo kama kuna masala kabla ya kuondoka.